Safi kabisa mtazamaji, na kukaribisha niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini. Rais William Samoei Ruto ameweza kukumbana na aibu kubwa kabisa kipindi ambapo anaendelea na ziara yake upande wa United States of America. Kumbuka kwamba bado hajaweza kumaliza ziara yake ya kutembea Marekani. Nadhani kwamba sasa hivi yupo New Jersey. Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua yeye aliweza kurudi na bado sasa hivi ndio mzozo kati yake na viongozi wengine wa Kenya Kwanza umeanza. Hayo nitakujuza. Bwana William Samoei Ruto ameweza kupata aibu ingine si mchezo upande wa Marekani ambayo nataka niweze kukuelezea, lakini cha msingi kwanza kabisa niweze kukukaribisha kama wewe ni mgeni kwenye kituo hichi cha Kenyan Media. Chukua sekunde hii moja peke yake uweze kupiga subscription, alafu uweze kubonyeza kengele. Ukishatekeleza hayo, mtazamaji wangu, utakuwa umejikatia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa. Mkono wa kushoto kuna penye ambapo umeweza kukuambia kwamba like, tafadhali mtazamaji wangu tekeleza hilo ili video hii ikuwe exposed kuelekea kwa watu wengi. Alafu ukitaka watu wengi waweze kupata kanda hii, aibu ambayo imeweza kumkumba Bwana William Samoei Ruto upande wa Marekani, tafadhali na kuomba uweze kushare kuelekea kwa watu wengi jinsi ambavyo utakavyoweza. Aibu ndio hii mtazamaji wangu, sitaki tuweze kukula mambo mengi kabisa. Cheki hapo hivyo. Kenyan businessman accused of wage theft in USA hosts President William Samoei Ruto. Kuna penye ambapo hapo penye umeweza kuona William Samoei Ruto kipindi ambapo yupo Marekani bado hajaweza kufika upande wa State House ama ukipenda White House ya Marekani. Yupo anatembea kwenye mitaa. Unajua mitaa kama New Jersey hapa nchini Kenya ni kama mtaa wa Nakuru ama Kericho ama Kiambu. Yupo upande wa New Jersey bado hajaweza kufika White House, anazidi kutembea sasa. Mnamo siku ya Jumapili Bwana William Samoei Ruto akaweza kutembelea hoteli fulani ambapo aliweza kushinda kule kwa masaa, hoteli fulani ambayo inakuwa owned na Mkenya, yani inamilikiwa na Mkenya. Na habari zimeweza kutolewa kwamba penye President William Samoei Ruto aliweza kwenda hoteli hii ambayo inamilikiwa na Mkenya, mwenye hoteli ako na makosa ya kuweza kuiba mishahara. Unajua, nimeweza kuona Wakenya fulani wakiwa wanasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba birds of the same feathers flocks together. Unaelewa nini mtazamaji wangu, msemo huo kwa lugha ya Kimombo unamaanisha nini? Unasema kwamba watu ambao wako na hulka, tabia moja, huwa unawakuta kwamba wanatembeleana pamoja. So wanasema kwamba huenda Bwana William Samoei Ruto alienda kutafuta notes kutoka kwa huyu mjamaa mumiliki wa hoteli, ama jamaa mumiliki wa hoteli anaendelea kupata notes kutoka kwake William Samoei Ruto, kwa sababu unaelewa William Samoei Ruto kutoka hapo nyuma ameweza kuwa akihusishwa na fedha ama pesa za project kama vile Kimwarer pamoja na mambo mengine. President William Samoei Ruto visited the Swahili Village Restaurant in New Jersey, United States of America on Sunday, September 17th, where he expressed his pride in Kenyans engaged in business abroad. Umeweza kuona, yani Bwana William Samoei Ruto aliweza kujivunia kwamba hata mimi najihisi kwamba Wakenya ni watu ambao wakipata ka opportunity. Of course, Wakenya unajua, na kitu ambacho nimeweza kugundua, huyu mjamaa ni Mkisii. Wakisii kwenye kituo hichi, hamjambo, nyinyi ni watu wa maana kabisa, kwa sababu mkiona ka opportunity kadogo tu hivi mnapita nako. Mweza kuona. So huyu mjamaa ni Mkisii ambaye ameweza kufungua restaurant upande wa New Jersey Marekani, ambaye ameweza kuita Swahili Restaurant, mahala ambapo William Samoei Ruto aliweza kutembelea na yeye akaweza kujihisi kwamba sasa naye ni Mkenya, kwa sababu ameweza kufurahia jinsi ambavyo Wakenya wanachapa kazi kule. Bwana Ruto akaweza kuandika hivi kwenye mitandao yake baada ya kuweza kutembelea kule, ni kwamba we are very proud as Kenyans. I'm very proud Kenyan leader. You have come all the way and hustled your way through the states.
President William Samoei Ruto said. Yani anaweza kumwambia kwamba wewe sasa hivi tunajihisi kwamba sisi ni Wakenya na mimi kama kiongozi wa taifa la Kenya najihisi kwamba mimi ni kiongozi wa Kenya kwa sababu umetoka kule nchini Kenya umekuja kufungua hoteli hapa hivi Marekani. The restaurant is owned by Kenyan known as Kevin Onyona. Umeweza kusikia Wakisia mjambo, who is in the house in the United States of America. Mr. Onyona is facing prosecution from authorities for allegedly stealing wages from hundreds of his employees for many years. Sasa tuweze, okay, Wakisia mjambo, nyinyi ni watu wa maana kwa sababu mkiona ka opportunity mnapita nako. Lakini sasa mmiliki wa hoteli hii Marekani ameweza kupatwa na tatizo, na kitu hichi kimeweza kumletea Bwana William Samoei Ruto aibu kwamba rais wa taifa la Kenya ama rais wa taifa mwenye heshima anaamua kutoka nchini kwake anaenda kutembelea mwizi. Mimi sijasema eti kwamba sasa ni Wakisii wote ambao ni wezi, hapana. Tunazungumzia huyu ambaye penye William Samoei Ruto aliweza kutembelea. Umeweza kuona. So Mr. Onyona, sio Anyona, Onyona inasemekana kwamba amekuwa akiiba mishahara kutoka kwa wafanyakazi wake ambao ni mamia ya wafanyakazi wake kwa miaka mingi tena zaidi. Umeweza kusikia. The Attorney General AG of Washington DC, Brian Schwalb, disclosed in the court judges that the proprietor of the international popular eatery, Kevin Onyona, Kenyan, and his business executive Emad Shoaib, rampantly and systematically violated the city's tipped minimum wage law and other worker prosecutions by stealing wages from their employees. So ukiweza kusikia hapo hivyo Bwana Onyona badala ya kuweza kuongezea wafanyakazi wake mishahara, anawalipa mishahara kidogo. Umeweza kusikia ni kana kwamba tu hapa nchini Kenya unaona Wakenya wanalalama kwamba wameweza kuongezewa tax, gharama ya maisha ni ngumu, wengine hawapati kazi, alafu unaona hapa wanapewa mishahara kidogo. Kumbe kule Marekani, mtazamaji wangu, ukifungua kazi kuna kiwango fulani ambacho wanakuwekea, yani minimum wage law ambayo imeweza kukuwekea kwamba unapaswa kuweza kulipa mfanyakazi wako. So Bwana Onyona inaonekana kwamba aliweza kuenda kinyume na akaweza kuwalipa wafanyakazi wake mishahara ambayo ni tunasema kwamba ni midogo ama vipi? The AG ama ukipenda Attorney General further stated that the restaurant popularly known as Swahili Village adds a 20% gratitude to all judges, but the owner allegedly pocketed large amount of tips from the customers which are exclusively meant to be kept by the employees. Unaweza kuona wanasema kwamba yeye aliweza kujipatia mshahara mkubwa, anachukua shares nyingi ya mshahara, faida nyingi ya mshahara, lakini anaacha wafanyakazi wake na kitu ambacho ni kidogo. So kitu hichi kimeweza kulinganishwa na huyu Attorney General wa Marekani kwa kile ambacho umeweza kusema kwamba rais yani anatembelea mtu ambaye ni mwizi ambaye anawaibia wafanyakazi wake Marekani. Kitu hichi kimeweza kukua embarrassment zaidi kwa taifa la Kenya, haswa kwa rais huyu ambaye alienda kutembea kama rais wa Kenya katika taifa la Marekani. Mweweza kusikia mtazamaji wangu, aibu nyingine ambayo imeweza kumkumba Bwana William Samoei Ruto. Kuna kanda fulani ambayo nimeweza kuona, oh, hiyo yenye unazidi kuona hapo inazidi kutembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Bwana William Samoei Ruto anatembea kwenye mitaa ya Marekani. Yaani Wakenya wanauliza mtu anatoka hapa nchini Kenya all the way to Marekani kwenda kutembea. Yaani anaenda kutembelea mitaa kama ya Nairobi na hana gari, anatembea kwa mguu. Hana askari, anatembea kwa mguu. Sasa watu wengine nimepitana ama nimeweza kupatana na comments zingine zikisema, je, what about kitu chochote kiweze kumkuta venye anatembea tu hivi hana magari ha? Venye unaona hapo wanauliza, je, what about kitu chochote kiweze kumkuta, kitu kibaya kiweze kumkuta, alafu aweze kutuacha mikononi mwake Riggy G.
Si tutakuwa tumeisha? Unajua maneno haya nimeweza kuyanukuu kutoka kwake Mheshimiwa Babu Owino ambaye hivi juzi tuliweza kuona akisema kwamba William Samoei Ruto anaingia kwenye gari ambayo ni electricity. What about ile gari iweze kumpiga shock? Aweze kutuacha mikononi mwake Riggy G. Si tutakuwa tumeangamia? Kama sasa hivi maisha ni magumu, what about Riggy G akiachiwa taifa? Na ndio hiyo sasa Wakenya wengine wanauliza venye anatembea hivi, unaona Marekani, kwenye mitaa ya Marekani, what about kitu chochote kiweze kumkuta? Si hapa nchini penye tunaona anatembea na maafisa wa polisi ambao ni wengi kabisa. Si atakuwa ametuacha mikononi mwake Riggy G ambaye ataweza kutunyoa. Kitu kingine Wakenya wanauliza, hii ni aibu gani ambayo rais wa taifa anatuletea kipindi ambapo anatoka hapa nchini na hela nyingi mabilioni, anaenda ku West Marekani kutembelea mahoteli, kutembelea kampuni kama vile Worldcoin, kuweza kutembelea makampuni kama vile ya Google, kuweza kutembelea makampuni kama vile ya kuunda simu. Sijui ni kama anataka kuweza kufungua kampuni ya kuweza kuunda simu hapa nchini, pamoja na kuweza kutembea mitaa ya Marekani, lakini hapa nchini Kenya anaacha Wakenya wakiangamia njaa. Anatumia mabilioni kule Marekani kuweza kutembea, lakini anaacha Wakenya hapa nchini hawana kazi. Kuna kitu fulani mtazamaji wangu nimeweza kuona kitembea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kweli katika taifa letu hamna ajira. Nimeweza kuamini hamna kazi katika taifa letu kwa sababu siku ya Jumatatu tarehe 18 nimeweza kuona kisanga fulani upande wa Nairobi, mahala ambapo KDF iliweza kutangaza ajira 350, nafasi za ajira 350 kwa vijana wote kote nchini ambao wameweza kutrain kama NYS. Mweza kusikia? Lakini zaidi ya watu 10,000 waliweza kujitokeza. Hao wenye unaona hapo, zaidi ya vijana 10,000 waliweza kujitokeza kuweza kwenda kutafuta kazi ya NYS ambayo iko na 350 job opportunities. Sasa wengine wakaweza kuuliza, au wengine ambao walikuwa zaidi ya 10,000 watabakia wapi? Watabakia wapi? Hilo ndilo nauliza mtazamaji wangu. Na unaona rais anatoka hapa nchini na hela anaenda ku West Marekani akitembea kwenye mitaa, unaweza kuona badala aweze kuketi hapa nchini aweze ku create more job opportunities. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya hii aibu ambayo imeweza kumkumba Bwana William Samoei Ruto upande wa Marekani, ambapo tumeweza kuona aliweza kutembelea hoteli, of course ni ya Mkenya, na hiyo hoteli imeweza kufunguliwa na Mkenya, na hiyo ni congratulation kwa sababu yeye aliweza kuona ni job opportunities kule. Lakini sasa makosa ambayo ameweza kuyafanya ni kuweza kuwaibia wafanyakazi wake. Umeweza kusikia anawapea kamshahara kadogo, faida nono anaenda nayo. Na mtu huyo umeweza kusikia kwamba yupo mashtaka, yuko kwenye mashtaka ama ameweza kufunguliwa mashtaka upande wa United States of America baada ya kuweza kuwanyanyasa waajiri wake ama waajiriwa wake ambao ameweza kuwapea kazi katika taifa hilo. Na imekuwa ni aibu zaidi kipindi ambapo rais wa taifa anatembelea mwizi, wengine wakisema sasa wezi wameweza kupatana pamoja na sasa hivi wanashare notes jinsi ambavyo wanawanyanyasa watu wao. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea mchango wako kwenye maoni ama kwenye kipindi cha commenting section ili tuweze kuona jinsi ambavyo wewe unadakia. Umeweza kulipokeaje hili swala ambalo limeweza kutokea kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kumtembelea mtu ambaye amekuwa akiwanyanyasa watu Marekani, na tumeweza kumuona anatembea kwenye mitaa bila ya ulinzi, yani anatembea tu yani kama Mkenya yeyote. Anyway, toa mchango wako na rejea na mingi zaidi.